Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu huyu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Zito, niaje? Uko salama?
Salama kabisa.
Niko salama. Sisi tunaitangwa Eastern TV na kidogo tulikuwa tunaenda tukiongeanga na watu kidogo, tumekuwa tukitafuta subscription ama subscription zile maneno za YouTube eh. Na kuona ukifika hivi nikasema kidogo naweza kuomba hiyo subscriber moja kwenye YouTube yetu ya Eastern TV. Sijui kama uko na smartphone
Smart unajua alikuwa juzi nimpeleke kwa mtu pato saa hizi nileta nitaka niende nichukue kesho.
au kesho. Oh, so unaonanga nini YouTube? Unaweza nielezea at least ndio nijue, hata kama wewe pengine unaweza kuwa nikijiintroduce kwako pengine ukute hata unanijua mimi. Ushaniona mahali?
Unaonanga tu kwa WhatsApp huko.
Kwa WhatsApp?
Hizi ya kwa WhatsApp.
Unanionanga kwa WhatsApp?
Lakini namba namba yako.
Oh. Ah, ukiingia pale YouTube utaniona.
Sawa.
Sawa, asante.
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa Evan.
Evans. Ah, Evans kutoka wapi?
Kutoka Bungoma.
Bungoma.
Yeah.
Tusalimie watu wawili watatu kwa TV bana. Sisi tuko kwa TV sasa, yule jamaa ako pale anakumulika kwa TV. Salimia watu wawili watatu. Wasasi usalimiane kule Bungoma. Hizi ni watu wa salamu. Salimia wawili watatu. Nataka kusalimia nani?
Nasalimia bro yangu tu na familia yangu.
Anaitwa nani bro yako?
Brothers Kisachi.
Bro, eh?
Brothers wangu Kisachi.
Ah, good. Asante. Eh? Wazi. Umetoka haso?
Eh.
Naona umetoka job eh?
Yeah.
Shukrani sana. Sawa sawa. Asante. Director. Nizumia wala hivi. Zumia wala kidogo nione kama nitafaulu kidogo. Guys, hebu tukiwatch video tuna make sure that tuna subscribe eh? Nimeona watu, I don't know whether tafaulu kuwa naongea na wao ama itakuwaje, but let me try my luck, see whether, oh God, God give me the strength, nipe nguvu niweze kuwa hata ku approach watu siku hizi imekuwa ngumu because wananijua.
Yeah, ndio.
Dogi naniona inatoroka. Habari zenu? Hello, mko aje?
Poa sana mambo.
Poa sana. Mimi naitwa Samaritan eh. Naenda nikiongeanga tu na watu kwa barabara.
Samaritan.
We run a YouTube channel yenye inaitangwa Eastern TV. Na tulikuwa tuna Eastern TV.
Ati Eastern TV.
Yeah. Yes, we have a YouTube channel. Na chenye tumekuwa tukifanya hapa kwa hii barabara, tumekuwa tukiongeongea na watu, tunawaambia tu subscribe kwa channel yetu ambayo iko na mambo ya mafunzo. Tunafunza watu wengi sana kuhusu mambo ya live na vitu kama hizo. So leo nimekuwa katika hii mtaa, hata ule jamaa amepita kidogo, tumeongeongea na yeye akanipatia hiyo subscription. So tunasemanga 1 plus 1 is equals to 2. Unajua ni vizuri kubahatisha bahati yako. You never know. So ndio nimeona pale nikasema kidogo kama naweza ongelesha, we see whether naweza pata these two subscribers.
Yeah. Subscribers.
Yes.
Eastern TV.
Yes.
Mafundisho.
Mafundisho vitu kama hizo, tunaongeanga tu na watu kuhusu mambo ya live, mambo tu kuhusu tu mambo ya maisha.
Maybe unaweza kuwa hujai nisikia, lakini sasa ndio tunatafuta numbers kidogo kidogo, tumekuwa tukiongeongea na wasee.
Sasa life aje, life kutoka utotoni, shule, nguve, unajua life. DJ na mama babe.
Hata ndio nashangaa.
Okay, unajua ni nini? Unajua siwezi kuja tu kwenu kama nimeruka na maybe mjai nisikia. Najua watu wengi wakisikia Eastern TV wanafikirianga tuko pale Signet, wanafikiria tuko pale kwa Go TV ama tuko yetu inakuanga it's a YouTube channel eh.
Oh.
Tunakuanga pale kwenye YouTube, tuko kwenye TikTok na tuko kwenye, yeah, Eastern TV. Naweza kuwa mjai nisikia lakini yeah. Kwani nyinyi, what do you watch mostly on YouTube?
Mimi kama mimi ni mambo ya sports, politics, investments.
Aha, ball. Aha, vitu kama hizo.
Sasa sijui kama wife chigi.
That's why
Mimi sishindaniliagi na mambo mob.
nyinyi si watu wa nini. Okay, unajua we are introducing this TV to people eh, ndio watu waweze kujua. Unajua saizi kwanza mvua venye imeanza kukuja kuja, unapata ya kwamba watu waona vitu mingi za kuwatch. So wakati mvua inanyesha, ukiingia tu kwenye simu yako unapatana na Eastern TV, unapatana na watu wawili watatu wanaku encourage kuhusu mambo yako ya ndoa.
Oh.
So it's something that we started like 4 years ago.
4 years already?
Yeah, it's something that we've been running for the past 4 years. Na tumepatana na watu wengi sana, tumeongelesha watu wengi, tumejenga ndoa mingi.
Okay.
So na hii mtaa mara mingi kama huko nilikuwa last week hapa nikaong...
Ah. How comes kuona venye
Unajua ni nini? Mostly wakati tunakaa hapa tunakutanga tumesimama hapa watu hawajatokea, tunaenda tu nyumbani. So tukipata mtuko wetu kama nyinyi, tunapenda kupata hiyo psyche ya kuongea na nyinyi because unajua nikipatana na nyinyi leo, kesho naweza kuta napatana na watu wengine. So it's yeah, I always talk to people, random people wenye napatana nao because unajua huwezi choose ukasema hao ndio watu wenye unataka kusubscribe.
Sasa unaenda ukisimamisha kila mtu.
Yenyewe hapo ni sawa, at least unajaribu kama ukituongelesha sini kusubscribe hiyo whatever kusubscribe tu.
Yeah, ndio hiyo sasa venye hata ndio hiyo subscription.
Lakini tulikuwa na haraka tunafika tao.
So
Iko hivi, mnaweza nipe, unajua venye nimeona hata venye nimewaona, tunaweza tembea tu kidogo niwaonyesha chenye tumekuwa tukidu. Kuna mtu hata ukiangalia kwa umbali, kuna watu ambao wameset camera.
Oh.
Yeah, kuna unaona ukiangalia kule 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 kule.
So already sasa tuna shoot.
Hapana, chenye tunafanya we are not recording you. Tukiuliza watu kinaitangwa nini?
Consent.
Consent. We always record people with their consent. If you hapana, we have not recorded you.
Sasa mshani record mimi?
Bado.
Oh.
Ni venye tumeongea na nyinyi, kama mko ready ni wa record. Ni sawa, kama hamko ready mimi si recording watu. Chenye tunafanya, mimi nataka nimesikia umemuita babe. Actually sikuwa najua. Mimi hata venye niliona pale I was looking for random subscribers. Lakini katikati yake tukiongea, unajua mapenzi haifichiki.
Huyu ni wife yangu.
So venye nimesikia umemuita babe, nimeona there is something that we are doing eh. Ni vizuri hata niwaambie. Ni vizuri niweze kuelewa sababu hii kitu itawasaidia sana. For the past one week tulikuwa na ambassadors ambao tulikuwa na wao. Lakini sasa imefika place whereby we are looking for people tunaweza wafanya wakuwa ambassadors wa Eastern TV, channel yetu ya Eastern TV.
Oh, okay.
Whereby they unaona hata ni kitu interesting whereby you can come to a studio uongeleshe watu kuhusu mambo ya ndoa, alafu uweze kuwa motivate. Alafu this thing it comes with gifts. Kama saizi tuko na watu ambao kuna mtu anajulikana kama Eliana. Eliana, tuko na Haman, tuko na watu ambao wako maeneo ya nje ya country. Hao watu kama saizi wametupatia 10,000 ambayo niko nayo kwenye M-Pesa.
Oh.
So tunataka tu watu watuelezee kama saizi nyinyi maswali tu kidogo niulize, mmedate for how long na challenges ni gani? Unajua kuna watu ambao wanawatch TV yetu na wajui importance za ndoa. Unaona? So mostly nimepatia watu hii nafasi watu ongelesha watu ambao hawaamini ya kwamba kuna ndoa. Alafu uweze kutuelezea challenges katika ndoa ni kama gani. Alafu mimi si walipi, actually I'm giving you this 10,000 kama zawadi tu ile ya the 5 minutes zenye nda spend na nyinyi.
So if let me get this straight. So unakupatia 10,000 kuongelesha your viewers.
10,000, yeah. Yeah, my viewers, yeah.
Tena
See my viewers actually, sitaki uiput hivyo. Kama saizi unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Chris.
Baba Chris.
Yes.
Unaitwa nani?
Eliza Mama Chris.
Mama Chris. Unajua ni vizuri watu wengi hata wapendi kujitambulisha na jina kama yao familia. Kuna mtu unakutana naye anakuambia mimi naitwa Karanja ama anakuambia naitwa Jose, unaona? Lakini venye nyinyi mnajitambulisha kama mama na baba, that is a sign to show that you guys are responsible. Unaona? Unajua mtu kujiita mama inamaanisha something.
Okay.
There's something that comes with mama, the word mama.
Responsibilities.
Responsibilities, unaona? So nilikuwa nataka you give me just 10 minutes.
Yes.
Tukaribie pale.
Na kama mkinipatia consent yenu, mimi I will record. Kama mtanipatia, well and good. 10 minutes mniambie tu mlimeet lini na challenges ni gani katika ndoa. Unaona? Na sasa hivi mnaenda wapi, shughuli gani?
Sasa hii tumetoka tunajenga hapa.
Oh.
Vio tunaishi hapa. Sasa hii tunaenda tunakimbia tao. Kuna vitu tunataka kwenda kuangalia.
Oh.
Then turudi kabla weather ibadilike.
Unajua hata ijua ndio nasema, unaona ijua venye iko. Kuna
So we can do this, eh? Let me speak to my wife for about 2 minutes kwa sababu mimi nasema kesho naye hataki nami labda yeye anataka na mimi sitaki.
Nikuulize bro. Unajua ukipatana na mtu alafu akuombe ruhusa ile mnataka muongee na yeye, ni kumaanisha huyo mtu ako na etiquette. Unajua ningekutana na nyie alafu niwaambie ile kamera ina record bro, hata ungenipiga, lakini sasa tumekutana tu hapa.
Unaonaje?
Ni dakika inakaa sana.
Ni kitu 10 minutes, tusimame tu pale kwenye kuna kivuli, alafu tuongee. Tunataka mniambie mlimeet lini na mni encourage watu wawili watatu wenye waamini ya kwamba kuna kama saizi naweza kuwekea. Should I put this microphone kwa hii ni microphone.
Oh.
Oh, naweza kuwekea hapo kama mic.
Okay, ni sawa.
Nimwekee ama utamwekea, usianze kusema oh, hii unafinya hivi.
Acha nimwekee. Nimwekee.
Yes, hapo hivyo.
Oh.
Hapo. Unaona hapo hivyo.
Okay.
Yes. Alafu tukaribie tu pale. Kwa heshima tu.
Siko saa Mama Chris.
Lakini babe tusikae sana, tusipate kumefungwa.
Ah, hatukai, hatukai.
Unajua nini? Mimi nimesema hivyo sababu nimeomba kwa heshima. Ningekuwa unajua wanaume wanajuanga hata kuamjua hata unaweza sense. Unaona? Kama saizi mimi nilikuwa nataka kuuliza. Unaweza Samaritan ama Sam unaweza nini?
Hatumesema naitwa Samaritan. Oh, Sam, eh?
So, nilikuwa nataka kujua mumedate for how long ama mmekuwa married for?
Ah. Tumedate.
And should I ask you this?
Yes.
Am I umenipatia consent I record?
Yeah, sawa.
Yeah.
Si okay, my love.
Kai, na vile nywele yangu ni mbaya watanirekodi hivyo.
Eh?
Anajua si ati ni kitu ati tuna hii kitu mnakaa vizuri sana. Your wife is looking good, you are looking good. Na dakika tu 5, unaona? Huwezi kutana tu na mtu akupatie pesa tu from nowhere, unaona?
Isipite 10.
Tusimame pale ndio
Eh.
Ni sawa.
niwamalizie tu haraka watu waende shughuli saizi hata kuna kamvua. Ndio nilikuwa nauliza mmekuwa pamoja kwa muda gani sasa?
Eh. Tumekuwa pamoja for 10 years. Eh?
10 good years.
10 good years. 8 in marriage. 2 dating. So yes.
2 dating, 8 married.
Yes.
Unaona huyu jamaa?
Eh.
Ukiona mtu ambaye ameweka kamera kama hii, director tuko aje hapa? Tuko sawa.
Eh.
Huyu jamaa, ukiona mtu ambaye ameset kamera kama ile, sisi si wakora because that's a very expensive camera.
Eh.
Tungekuwa wakora, hata wewe mwenyewe you can check uone chenye tunafanyanga.
Eh.
It's not something yenye ina involve mambo ya ukora. Unaona?
Okay.
Hata venye nimeongea na nyinyi you can tell that mimi si mtu ambaye anaweza taka kuwa waste time.
Oh.
Na my 10,000 is so genuine.
Eh.
Jo, nimesikia kwamba you've been together for 8 years but dating ni 2 good years.
Eh. Yes.
Na mlimeet aje? Mama Chris.
Tulimeet, tulikuwa mimi pangu nilikuwa nimeenda kutafuta job. So nikaenda kwa ofisi yake na tukaenda interview, tulikuwa wengi. So I think mi ndio niliangukia.
Nacheka sababu huku unakufikiria na kukumbuka vile mli
Ah, ni unajua kumbuka how you met inakuwa ni so interesting kwa sababu ilikuwa tu a normal day, unajua nimekaa tu somewhere kwa ofisi, then tulikuwa tunahitaji watu wa sales.
Oh. Songe pande hii gari msiseme isianze mseme wewe niliwasimamisha, lakini huko kuko vizuri juu hakuna vumbi.
So huku kwetu unakuwa kuzuri sana huku.
Hii njia kwanza hapa tumepata pata vumbi nyingi sana, lakini tuko sawa.
Eh, eh, eh,
Yeah. Tusimame tu hapa sababu tuwapatie gari zingine nafasi.
okay.
Songa tu hivi mbele ndio uonekane vizuri.
Eh. So hivi niko sawa.
Hapo uko sawa. Hapo.
Oh. So nilikuwa nakwambia venye walikam kulikusho tulikuwa na mi, by the way, mi nafanya kazi ya nini? Suza maploti, mashamba, genuine legal. Si hizi za uko za utapeli za mtaa.
Illegal. Kuna hizi zenye kuna hii ilifungwa na gava hii yenye alibia watu sana.
Unasikianga hizi watu waling'ongwa. Ah, hiyo hapana, hiyo hapana, hiyo so si ufanya kitu genuine, we are certified by the government. We are certified by the government and by tuko na everything. So she came, walikuwa tatu, kapee kazi, wote walikuwa sawa.
Madem.
Madam, you're looking for particularly women.
Unasikia venye amesema wote walikuwa sawa, so waliwanoki wakiwa sio
Wote walikuwa sawa. Eh.
Bana, si hivyo.
wapiganishi.
Huh?
Si hivyo. Ah. Wewe si nishai kuambia hii story, wewe si unajua hata wengine venye alikuwa.
Wote walikuwa sawa.
Kwani kule walikuwa aje?
Sawa.
Ah, okay, nikimaanisha watu walikuwa sawa.
Wacha nikwambie bro.
Yeah.
Wacha nikwambie. Unajua kuna vitu unaongeanga mwanamke ana jam. Sasa venye hiyo word yenye umesema wote walikuwa sawa.
Wote, oh.
Endelea, acha
Eh.
Yes.
nisiwakatize.
So nikisema wote walikuwa sawa, simaanishi kama yeye kimaumbile ama ati walinipendeza kikazi. But of course kwa vitu kama hizo ali stand out
To be the best.
to be the best in sales, kuongea na clients and of course kwa maumbile.
Nasikia hapo kwa maumbile kwanza unaweka kuna rising na falling. Hutaki kuitoa yale maumbile. Eh? So ulimpendea muonekano ama the three walipata job hiyo wakati?
Yeah. No, unajua walipata job. Yeah, walipata job. We really needed people to wakuuza hiyo time.
Is it professional tukatia mtu mwenye amekuja kwa job yako kutafuta kazi? Is it professional?
Well, si professional, lakini sasa sometimes unajua nao roho ikipenda imependa.
Ni kweli.
Na huwezi zuia. It took some time by the before nilimpeleke out. It take how long by the?
Almost. Ni ilikuwa 2 months.
2 months ndio mkaenda out.
Mm. Mm.
Na kia alikuwa amekataa kataa mara ya kwanza, bali alikuwa anaamini mdosi wake na labda huyo jamaa
Na watu wengine job wanaweza.
Mm.
unajua huyo jamaa labda anataka tu kunitumia vibaya. So venye umesema ilikuwa ni a little bit tricky sana.
Okay.
But nilimconvince.
Na
Na nilimconvince nikamwambia job na our life tutazi separate.
Ah.
It took a lot of convincing. Si ati ilikuwa pia ni rahisi hivyo.
So you started living, when did you start living together? We're talking about 10 years.
Mm.
Mkakatiana 2 months ulikuwa ushapelekwa out. Living together, you started after how long ya kudate?
After, was it 1 year and a half?
1.5.
Yes, 1.5 years.
Hey bro, you're patient. You're patient.
Because now, unajua, good things take time. And ni nataka kufanya vitu the right way.
Ah, okay. Na niulize, let me ask you something.
I yes.
Eh? Kuna watu wengi ambao wanawatch. I told you that our TV is a family TV and I appreciate you. Ama na wanna thank you guys for at least trusting me. Unajua kuna watu wengine hata unawasimamisha na wakati wanaongea na wewe unaona kabisa hawataki, but you guys hata nimeona hata mjashughulika because you trust me. Umetoka pande gani ya Kenya? Pande gani?
Nakuru.
Nakuru.
Mm.
Wewe ni tribe gani?
Mkikuyu.
Na wewe?
Hata mimi ni Mkikuyu.
No wonder basi mlipenda. No wonder hata inatajwa biashara. Unajua Mkikuyu, muri ya Gikuyu.
Ule ya Gikuyu.
Hata mimi ni Mkikuyu kutoka Kiambu.
Eh.
Oh.
And I appreciate. Unaona hata wacha nikwambie. Unaona a person from your tribe, from the same tribe, hawezi ku harm mtu from the same tarau ni digemo ni mimi siwezi wafanyia kitu mbaya because I would like to get this encouragement from you guys, eh? Ndio at least watu wenye wana watch waone ya kwamba kuna watu ambao wanasemanga in Kikuyu hiyo kwa mlima hakuna nini, hakuna mapenzi. Mimi sikuwa najua, hata nilikuwa nafikiria anakaa kamkisi hivi. Unakaa wewe, nilikuwa nimefikiria wewe ni
Hey.
Ah,
Mluya. Lakini venye naongea na nimeongea na nyinyi pale nasikia mko nyinyi vibe.
Buda.
Let me ask you for this years ambazo mmekuwa pamoja, mwambie tu nataka kidogo, kuna watu ambao walikutana kwa matatu, watu na wanaishi pamoja na wako na changamoto.
Yes.
Nyinyi changamoto zenu katika marriage ni kama gani? Acha niulize mama, umeelewa mama Chris?
Mama Chris.
Chris.
Eh,
How many children? Mko na watoto wangapi sasa?
wawili.
Wawili.
Two children.
Yes. Yes.
Mama Chris, challenges katika ndoa, angalia pande hii, tuambie ni kama gani.
Yes.
Watu wengi sana wanakutazama na wanaona watu wa mlima wako well represented. Tell us challenges katika ndoa. Na usiogope, hawezi kupiga. We are on live on TV.
Baliguzi.
Ah, eh.
Na venye anasema angalia uge.
Sa, ndiye diareti. Aria, ongea.
Hapana, challenges si hatujakuwa na hizo challenges cause namrespect sana, hatujai kosana, tumekuwa tu tukifanya vitu zetu pamoja. Mambo ni kuelewana.
Is it mnakataa kuniambia challenges juu mmeona tuko kwenye TV?
Hapana,
Baba Chris, tuambieni, msifichilie mambo.
Yes.
Tuambie, unataka kusema for the 8 years
bebe bu ambie.
Hebu ambie vile si ukaa.
Okay, challenges.
Kwani unapiganga juu unaogopa kutuambia?
Hapana, hata haezi nipiga.
Hapana, hapana, hapana. Zizi.
Sijai mkosea.
Simpigangi.
Umpigangi.
Hapana.
Hata kama mnapigananga najua mwezi kubali kuianika hapa kwa TV.
Ah.
But maybe vita zingine hizo ni zenu, hizo ni zenu.
Labda vita ingine. Yes.
But what is the, unajua kuna ile kitu ishai kufika, ushafika mahali ukafeel kwamba this is my wife na amefika mahali akamenifika kwenye core, I feel like giving up. Ushafika hiyo place?
Not really. Sijai fika hapo kwa sababu in marriages, marriages ni choice.
Yeah.
You make a deliberate choice that this is your life partner. Kwa sababu for us tulivow for better for worse. And that's why nikushow nilitaka since the beginning to do the right thing. Niende kwao, nijijulishe, nipeleke kenye inahitajika. Then tuende tusimame mbele ya Mwenyezi Mungu, nitoe my vows before her and before God.
You ngoja niwaulize, ngoja niwakatize. You want to mean that you guys did a church wedding?
Yes.
What is the proof to show that? Unajua kuna watu wengi wanakujanga wakisikia wako kwenye TV, anaanza kusema mambo mambo mambo, anaanza kutuchocha ndio tuone ya kwamba you guys mko sawa, ni nini nini, hamna mambo mambo. You did a church wedding.
Yes.
Hakuna pete. Hey. Oh. Hey, congratulations Mzito. Congratulations. There are so many people ambao show them the ring. Watu wamevalishana pete. Let me ask you, I think you're the right people ambao tumekuwa tukitafuta, na kuna watu wengi sana wanafanyanga kitu inaitangwa kugemereria ama kudecorate love.
Oh, love, eh.
Maybe I would like to ask you, madam, with due respect. Kwanza saizi hata respect yenye nilikuwa nayo kidogo imeongezeka, imekuwa mingi. Because watu ambao wako na wamevalishana mpaka pete, ni kumaanisha those are role models to the society, because watu wengi wanaishi pamoja, come we stay. Watu wanasema walienda wakafanya IG, but you guys, you did a church wedding. What keeps you moving in your relationship, madam, Mama Chris?
Kurespectiana and then the way tuna raise watoto wetu pia, hatuwezi taka waone ati marriages zetu ati every time tunakoro ama nini, so hiyo tu respect. Hiyo ndio inatu, yeah.
So respect is what keeps you moving. And have you ever gone through some challenges whereby marriage zingine zinakosa? Unajua nyinyi nimesikia yenu wenyewe mkosanangi, hamjai kuwa na challenge.
Si. Kosana tu kidogo.
Kwani challenge ni gani? Niuliza kama mnakuwa na challenge.
Oh, okay.
Challenge ni kukosana. Mshaikosana? Hapo ndio tuko sasa.
Kukosana? Like lakini iendagi siku 3.
Okay, mshaikosania nini? Hapo.
Kukosana?
Acha nione watu wakiona kaende kaende. Makosa yenye ashaikufanyia kubwa sana yenye unakumbuka, madam, ni gani?
Ni vile tu nilishaipata akichat nikafikiria maybe ana cheat but haikuwa hivyo, so nikamkelelesha kidogo
Is it before muoane ama after?
before tuoane.
Before muoane.
Eh.
So hiyo wakati huyo alikuwa pengine hot cake.
What do you mean hot cake?
Hadi sahi.
Lakini
Do you have the same nini? Hizo kukosana ziko?
Hizo siku hizi hata sishindiliagi sasa na simu yake juu
not really. No.
Hiyo wakati ulikuwa unaona tuko wengi.
naona ai, hebu niangalie, hebu nione hawa wasichana wa ofisi.
Unaweza kuta ni wewe tu, si wewe tu ulitafuta kazi, kuna watu wengi walikuja. Yes. Kitu kingine kukosana yenye ilishafika mahali ukasikia imenifika kwenye
Imenifika kwenye koo. Huyu kuninyamazia. Unajua hataki kuniongea, kuniongelesha.
Wakati gani? Wakati gani?
Hiyo tukidate.
Unajua mademu huenda na moods. Kama saa hizi okay, unakuanga wakati mwingine kumnyamazia ni kwa nini?
Najua.
You can, unajua this is a forum to make your husband understand you mengi. Hii ni ya kusolve. Unaona sasa mkienda nyumbani leo, pengine mtajipata.
Alafu pia mimi ni mtu sport sana. Napenda ball. Sasa mimi ni Mwarsenali damu.
Timu gani? Bro.
Hata kama ligi
Tuchukue hiyo tusiongelele.
sawa.
Wacha niwaambie. Pia mimi ni, lakini wacha nikwambie. Unaona hii kitu inaitwa champe. Champe tunaweza chukua. Champe tunaweza chukua.
Walai.
Si unaona tuligonga PSG 5 7 7.
Walai, walai. Wewe unasikia huwa hapendi nikienda mpira.
Hebu join. Lakini madem wanafaa. Kama saa hizi mama, nakwambia hata sisi tuko na familia. Na what we go through kwenye familia zetu. Mama ni wa Man City. Ila wakati Man City imegongwa, mimi nasemanga yeye saa amefura huko.
Tumenyoroshwa.
So ball ni kitu poa. You should support one team yenye ana juu ni fun. Imagine mmeenda kuwatch ball mkiwa wote, niwekelea Kidel Monte, juu zinyi naona ni watu ambao mnaogopa Mungu.
Nyinyi ni watu wa kanisa ama moja unapiganga?
Ah, zi, zi, zi. Hayo tuliacha.
Hiyo iliacha nyuma.
Eh.
So nimesikia kuna challenges ziko hiyo kunyamaziana. What else?
I think mi challenge pia niko nayo kwangu yenye you complain about ni communication.
Communication.
Eh.
Put that.
Ah, I think sijui ni man thing ama ni nini.
Hiyo inakuwa hata mimi ukuwa na hiyo.
Unasikia? Si mi peke yangu, so unasikia tu boys anasema hivyo.
Challenge, by the way, communication inakuanga wakati kwanza you have so much in you are doing business, vitu mingi unafanya, unakutanga communication ni kitu ambaye inakuanga iko chini sana, but I always make sure that pia mi na balance.
So
Nikuulize Baba Chris, watu wengi wanawatch saa hizi kwenye TV yetu, simu nilipea ruhusa mkaniambia you would like me naweza record naweza nini.
Yes.
Watu wengi wanawaangalia, lakini wanauliza katika hii miaka yote ambayo mmekuwa pamoja, 8 years, kuna sijui ita sound aje, but kuna kitu personal. Do you feel free? Do you walk naked in the house freely? Ama kuna kuanga who is comfortable walking in the house?
Sawa. Yaani umeamua pia kuingia ndani mpaka ya bedroom.
Nikuuliza tu because nikuuliza tu, nikuuliza tu.
Hey, vitu zingine ni zetu mimi na amaji.
Nikajaribu.
Eh, hizo usiseme.
Si tupatieni siri. Unajua mimi kuna wakati naogopanga hata kutembea nimevaa kibox.
Mi hey, ebu mwambie. Mi sio siji.
Tusifichane, tuongee ni ukweli.
Kila mtu anakuanga free juu ni sisi na yeye peke yetu.
So unaweza walk freely venye go into the shower together?
Eh.
Kama nimeingia
Tushaifanya mara moja.
Mara mob.
na anaisema wewe hutaki.
Eh, tushai.
Si mara, anyway ni kama unasema tu we are married so.
Now I can tell that you're not comfortable with the question.
Ah.
I know we are live on TV. Unajua forum zetu. Habari zenu?
Salama salama.
Yes. Ni mke na mume ama ni dada na
Sasa.
Ni dada na.
au ni dada na wacha hii basi.
Sawa.
Asante. Lakini wewe umetudanganya. Mam, ni mzee wako? Oh, tunauliza watu maswali ya bibi na mume, eh? Mke na mume, unaona hao? Tungewapea zawadi. But unaona sasa hiyo ni dada na.
Oh.
Lakini kuna zile gifts ambazo tunakuwa tumeziweka specifically za watu kama hao. Lakini sasa juu ni nyinyi, leo forum yetu ilikuwa mostly about marriage couple, bibi na bwana.
Oh.
Unaona? So kuna swali lingine nilikuwa nataka kuuliza. Sijui kama sitaki ku get personal sana. Kuna kukosana mingi, watu wanakosananga katika relationship, mnakuta kwamba
Oh, siko sana inaitwa disagreements.
disagreement. Mna disagree. But let me ask you, have you ever had a physical fight in your relationship?
No.
Madam?
No.
Ai.
Haijaifika hapo.
Haijaifika.
Mjai rushiana masufuria kwenda nini?
Ah, zi, zi, zi.
Ah,
Ingefika hapa tungekuwa hapa. Hatungekubali kitu kama hiyo.
How do you avoid such? Unajua kuna wakati mwingine bibi amekufika hapo unasikia.
So tume understand our language. We understand each other, both non-verbal cues na verbal cues. Nikijua kuna place anafika,
Unaondokea.
naondokea. Na kuna vitu pia si yenyewe tulisikizana. Unajua nakwambia vitu ni kusikizana.
Yes, ni kweli, ni kweli.
Mnakaa chini, mna agree. Ikifika unaona place unafika tumeko maneno zimeenda juu sana. One of us a walk out.
Na who does that mostly?
Okay, the man does that. Mi walk out sana.
Nani nyi wawili, nani ukosea mwingine sana?
Inakuwa ni 50-50.
Wakati mwingine umejipata tu makosa imefanya.
najipata tu.
Unajua si ni binadamu at the end of the day na si ni individual. Yes, we are individual.
Let me ask you, there are so many people, I've been having these forums kila wakati na people have been asking very personal questions, eh? Na nikipatana na watu mature kama nyinyi, napenda kuongea ndio tuweze kujua. When you are married, for example, na nikipenda muweze kuniongelesha because you've been married for 10 years. Tuseme 10 because hata hizo 8 tunaziweka hapo ndani. Hizi 10 years ambazo mmekuwa pamoja, ningependa tu tujue after you got married, how many times is a couple supposed to be making love? Making love?
Ah.
Getting intimate. Nataka mniongelezee hawa watu, eh? Okay, you are married, you are in the same house, eh? How many? Unasikia amekohoa.
Please.
Hata tunaanza na yeye. Madam, hebu tuongeleshe watu. Watoto wawili. How many times have you supposed to be making love na ufeel ya kwamba your husband is satisfied and you as a woman you're satisfied? And are you supposed to be having a calendar of events? Wednesday tunakulana, Thursday we are doing it, Friday nini nini. I just want you to educate these people because many people have been asking the same questions. Nimekuwa nikipata hizi DMs. Watu wengi sana wananiuliza, "Samaritan, I would like to know how am I supposed to be holding my marriage in a way that hatukosani na mzee. Mzee wangu anapenda sana, ama unasikia dem anakuambia mimi natakanga sana lakini bibi yangu hatakangi. How many times is a couple supposed to be getting intimate?" Tafadhali niongelesheni hao watu. You have experience in this. Hiyo ni miaka mingi sana. Tuanze pande gani? Huku ama huku?
Babe, anza.
Kwa tunataka kupigana.
Ngapi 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 ngapi?
Okay. Mi nitasema hivi, eh? Inategemea cause marriage haina manual.
Ni kweli.
You write your own manual. For us, sisi ni watu wanakuwa na stamina.
Ah,
Stamina.
Na nasemaga marry your type.
Mario type.
ah.
A person with the same stamina.
Yes.
Can you do it the whole week? Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday.
Yes. Hata the whole day kwani?
The whole day hata mnaweza.
Si ndio?
Unaweza shinda kwa nyumba.
Nashinda kwa nyumba.
Okay.
Na tuboeke.
Na kuna watu wengine uboeka cause pia tumeenda couple seminar mara kadhaa. Nasikia kuna watu wamekaa wanakaa 3 months na hata wana hiyo psyche.
Waguzani.
Imagine.
Waguzani kwa sababu ya kazi, wengine ni juu ya mili zao. That's why for us, we kuwa tu na mtu kuna stamina kama yako.
Mnaelewana, mnapelekana.
Mnaelewana.
So tuseme a man who wants it more amepata na lady who doesn't want it more. Inafaa ku handle aje?
Ama the other way round.
Is there a time like saizi Mama Chris, eh?
He.
Does it reach to a time whereby you want it but unaona your husband ataki? How do you handle such?
Unamuelewa tu juu maybe saa zingine kuna kitu inamdisturb. Juu obvious lazima unamuelewa anakuanga aje ikifika ni hiyo story. But ukiona wakati sasa amechange, unajua maybe kuna kitu inamdisturb na hapo mnaweza ongea.
Acheat. Ufikiria na cheat.
Ah, ah, hapana, unamuuliza tu ni nini inamdisturb, maybe ako na stress ama kuna kitu
Na ile time ataki, eh?
mnashare tu.
Alafu unajua pia sometimes pia akili zetu pia labda kuna unafikiria ama tu unapata pia yenyewe haujisikii.
Ujisikii na ujisikii.
Na ujisikii na huwezi force.
But wife anajisikia.
Sasa hapo na but unamwambia tu anaelewa.
But it doesn't happen much. Ni wakati moja moja moja.
Hapana, hapana, hapana.
Oh, na interesting. Kwa watu ambao wamekuwa wakiuliza hilo swali, it's well answered. At least you should communicate about your relationship. You should communicate about your how to you want it done. Kuna watu wanataka Monday, kuna mwingine hataki, anataka Monday turukishe Tuesday. Unaona? Hizo ndio.
Kuna tu schedule pia. Kwambia tumekuwa couple seminars mingi sana. But because of their schedule unapata wana nini?
Wana hiyo.
Wanaiplan. Sema every Thursday it's nisikia no.
Hata wanafunga hadi job.
Hakuna kitu ingine ni hiyo day.
When I grow up.
It's true. As unajua we live in a world that is really moving around.
Well, there is a time I interacted with someone na akaniambia that bibi yake alimwambia they are not supposed to be doing it on Saturday because Sunday ni.
Because of Sunday. Okay, for me sioni kitu kama hiyo happen kwa sababu it's one thing. You guys are married. Unajua tuongee kuhusu people outside marriage.
Yeah.
Unaelewa?
Na si mtu umeteka, ni mtu mko naye kwa nyumba.
Hapana, huyu si mtu umeteka tuna. Huyu ni mtu mko confined in the institution of marriage. Na kwa macho ya Mwenyezi Mungu hamfanyi dhambi. Mimi sina shida. Mimi hata Sunday sometimes tukienda church.
Asubuhi kabla mwende.
Nayo unaelewa?
Mnaangukiana.
Ai, si.
Na mnakaa kwa madhabahu hapo mbele.
No, si, no, si, no, cheki Sam. We are married.
Yes.
We are married couple. Hata Genesis kuna time kuna lilifika the man and the wife, and the woman stood naked and they were not ashamed. That's what the Bible says.
That is Adam and Eve.
Yes, hawakuwa ashamed, walikuwa ndeve. So mbona sijui Sunday mimi ni wife yangu, mimi ni bwanake ama aje?
Eh.
So hakuna ngori hapo.
Well, mimi I think unajua hizi ndio mambo ambazo nilikuwa nawaambia wa TV normally talk about these things. Lakini Mimi ningependa I be inviting you to our studio. We talk to people about relationships, we talk to people about marriages. Vitu kama hizi ni vitu ambazo zinahitajika. We need these things zikuwa zinafanyika kila wakati, kila wakati. Na finding people who are a vibe like you guys, venye nyinyi ni vibe. It's so hard. So mimi nilikuwa nataka hivi niulize swali. For these years ambazo mmekuwa pamoja. Nilisikia akitaja ya kwamba kuna wakati mmoja ashaishika simu yako. Nini, nimejua tu nikitaja mambo ya simu utageuka hiyo. Ni nini roho inapiga bana?
Hapana, hapana.
So hii time yenye mmekuwa pamoja, have you ever gone through each other's phone apart from hiyo wakati kabla mwanze kudate? Of late mmekuwa mkipitia pitia kwa simu of each other,
Mi huchukua simu yake.
mkiangalia nini? Na kwa nini wanachukuanga hivyo? Unajua hata yangu mama anaiwekanga hapo, naona ameichukua sana na nini, unaangalianga nini?
Si vibaya kutumia kama haogopi ati nini, hata akiweka password naijua.
So we kupitia simu yake ni na hiyo wakati yote tuseme leo hii, si unasema mlipatana kwa job, yeye akiwa anafanya mambo yake ya properties.
Naijua.
Leo hii usikia kwamba your husband ako na kadem kengine pale kazini, how can you handle such? Usilie, sijasema iko, nimesema nimeuliza tu, usikie unaweza fanya nini?
We. Okay, najua siwezi pata lakini siwezi.
Uambie, unajua kuna ile dem amekuja amekuambia secretary, na niko very sure this man lazima akuwe na mtu ambaye ni mtu wake, ama chali tu mwenye anakuanga hapa kwa reception, akuja amwambie, "Hey, kuna kadem kalikuja na kana groove na bosi," unaweza fanya nini? Unasikia venye anapumua? Unasikia venye anapumua?
We.
Hivyo ndo najuanga watu ambao.
Ai, hapana.
Nimeuliza swali very personal.
Hata sitaki kuimagine inaweza kuwa juu siwezi.
How can you handle such?
Hey, babe. We. Anyway.
Noma.
Hey, hata hey.
No. Na wewe unaweza fanya nini upate ya kwamba your wife kama saizi, what do you do? Una dealing na nini? What do you do? Nimesikia yeye anauza property and you or you work together in the same company, mnafanya
No, mi niko na beauty shop
Ah, zizi.
nini?
na bado niko kwa health, nauza vitu za health.
Oh, vitu za health. Kama nini hivi? For example, vitu za health.
Na deal na juice, uji power.
Oh.
Vitu kama hizo.
Hizo ni vitu za health.
Eh.
Uji Power inakuwa, oh, by the way zinakuanga nini za kufanya watu wa nini, by the way, health products. Mogwanogo hizo una blendiwa hizo vitu kama hizo. Oh, interesting, interesting. So you don't work. Ni nini ilifanya mka separate? Nimesikia wakati mmoja alikuwa anakufanyia kazi hapo.
Ah, sasa unajua pia niliona interest yake ilikuwa business.
Ukaamua kurusha pande hii.
Haya mwenyewe akaamua, na mimi nikaamua kusupport.
Oh. No wonder nimesikia nyinyi hata venye mnaongea mambo za bed matters. Nyinyi ni wataalam. Kama yeye ana deal na mambo ya uji power, lazima mkue nyinyi hii maneno mnajua how to sort your marriage. Niulize, wewe usikia kwamba your wife maybe ako na mpango wa kando kule nje, how can you handle such? Uambiwe tu mtu akuja kupe. Unajua mshana iko sangi. Mtu amekuja amekwambia yeye bla bla bla.
Kuambiwa ni tofauti na cause these things happen.
Yeah.
Unajua kuna watu wanataka kuvunja ndoa yako. Wanaweza kuja kuambia maneno ndo waharibie. So for me, siwezi chukua kama gospel truth. Sababu namwamini. Namtrust cause no, siwezi kuja nimrukie.
So ukiambiwa wewe huwezi kuja.
Niliambia, oh, nilisikia. Hapana. Mtu mjanja afanyangi hivyo. Unajua? Sema kwanza uchukue, nifikirie, then nianze kuona kama kuna signs.
Of the truth.
Na pia depend na ananiambia.
Oh.
Unajua na mtu random siwezi chukua kama gospel truth.
Oh. I think that kind of maturity ndio tumekuwa tukitafuta sana kwenye. Kuna watu wanaulizwa hivyo, nasikia wanasema mimi naweza mpiga, naweza mtandika nini nini, but handling issues za nyumbani na good way kama umetulia. Kuna watu ambao wanakuanga na vita nini. Yeah, is he violent?
Hapana, hapiganangi huyo.
Apiga nani? Wewe unampiganga?
Siwezi kubali juu hajai nikosea.
Nje. Ehe, mjai koseana. So mimi nilikuwa nataka tufanye hivi.
So, yes.
I know it's a bit personal, lakini sijui ndaiput aje. Nilikuwa nataka you, this is the last qualification ambayo tuko nayo. Actually it's second last. Kitu tu poa yenye umekuwa nayo ungependa kuambia your wife na hujaimwambia, kitu tu fiti, kitu one, kitu tu poa ama kitu tu poa uko nayo ungependa kuambia your wife tukiwa, your husband tukiwa hapa.
Hey, nini sijai kuambia? Nini sijai kuambia?
Naweza taka kumwambia nampenda na nitazidi kumrespect, tulee watoto vizuri. Yeah.
Baba Chris,
Mi nitazidi kumpenda pia, kumprotect, kumprovidea na kuwa good role model.
Hizo zote unaambiangwa?
Na kuwa good role model na
Ni kama umerudia tu the same. Na wewe acha niwaambie, you are role models to our channel and we really appreciate your time ambayo tumekuwa naye hapa. I'm giving you 10,000. Utafanyia nini 10,000? Najua ni hiyo ni petty cash. Kulingana venye nimesikia nyinyi ni watu ambao mmejipanga. What will you do with the 10,000? Naomba uangalie kamera pande ile. Nini utafanyia 10,000? Songa pande hii. Sasa hakuna gari. Nataka uangalie pande ile. Budget for the 10,000 utafanyia nini?
10,000. Nitaenda tu nibuyie watoi wangu something ndio at least nijuange hii 10K tulikuwa na wewe tukipewa tukiulizwa maswali na nini kwenye TV, so nitawabuyia something ama nibuy kitu nilikuwa nakumbuka.
Kwenye TV. Ehe. Baba Chris, what will you do with the 10,000?
10,000. Ndio venye nitabuy watoi kitu ya kula, ma tutaenda tu out na watoi, then buy ka souvenir tuwekae kwa nyumba.
Nasikia mmecollide, huyu amesema vile na huyu amesema hivi. Fanyeni hivi, 10,000 ni yenu. You come together, you decide with that 10,000 chenye mtafanyia. Nimesikia watoi mmeweka kama the first priority katika ndoa yenu. Let me ask you something, Baba Chris.
Yes.
Watu wengi sana huanga wanasema kwamba hizi vitu ni personal. Na ni kweli ya kwamba me looking at you, watu ambao wamevalishana pete, you're in a marriage together, it's now 8 years, tuseme it's 10 years. Na watu wengi wapenda kujua, are you really guys role model to us? Na mkikuja kwenye studio yetu talking to people, do you qualify? We have a kitu yenye tunafanyanga kama challenge. Tunatakanga we go through your phone, then we go through your phone. Tuangalie hivi, kama saizi umesave mke wako aje?
My love.
My love. Umemsave aje?
Babe.
Babe. Babe na my love. Tunataka tu tuangalie. Yani communication, the kind of, na mimi siangaliangi vitu za watu za job. So don't be so scared mkisema ya kwamba ni mnaona ni kama na mimi siwezi soma vitu zenu za job. Nataka niangalie. Unajua unaweza kuta ulipata bibi pale ukamtoa ukamwekea beauty shop na wewe ukabaki hapa kwa kazi sasa ukizunguka wengine chain. We just want to confirm. Unaona? Unaona hiyo look yenye unaniangalia nayo? So we just go through the phone. Tuangalie tu vitu kama hizo. Mama Chris, the same thing. Unaona? Tuone kama you really qualify. Unasikia venye amepumua? Mi kwa nini sikutrust? Hata nyinyi wote si wa trust.
Hapana.
Tuko tu sawa.
Ulisema kwamba you normally go through the phone. His phone.
Eh. Mm.
Najua kwa hizi simu zinakuanga na vitu mingi. Tuangalie tu amekusave aje. Nasikia umeseviwa kama babe. Na wewe my wife. Tuangalie tu. That is the ni unisaidie tu simu tuangalie, then we know whether you qualify to be coming to our studio and you talk to us about relationship. Vitu kama hizo. Nimeuliza kitu mbaya?
We.
What is that silence for?
Najua this is, nimesema this is a public, but it's okay.
Yeah.
It's okay.
Mi sisomi vitu zako pa. Unaona mambo zako za properties, vitu kama hizo. Mimi sisomi. I just want to check.
Okay. Oh.
Tuangalie tu umemsave aje. Tuangalie watu ambao unaongeongea nao. Nisaidie na simu. Prove to us that you guys are loyal to each other. Wow, I love the picha kwanza, hata yenye iko juu inaonyeshana picha nzuri sana. Yaani unafeel aje kama umewekwa kwa eh?
Mm.
Karibu nionyesha watu lakini sasa siwezi taka ku nini, niwekee password. Niwekee password. Nisaidie na simu yako pia. Tunaangalia zote. Umesema umemsave aje?
Huyu my love.
Okay. I love. Give me your last three digits.
90.
Eh?
190.
190. Nisaidie na simu yako tafadhali. Nataka kushika tu zote, usidelete. Acha zikae zote hapa mbili. Ama nianze na gani? Wewe ndio ulishikwa mara ya kwanza. Si alisema alikuwa anakuona ni kama ulikuwa unakatia today. Mara ya kwanza. Ni umenyamaza hivi.
Ha?
Ni nini roho baba?
Ma, roho iko sawa.
Patia your last digits tena.
190.
190. Sijui kama nimechukua muda wenu sana.
Hata naona tunachelewa.
Acha niangalie tu babe.
Tutapata kumefungwa.
Ah, siwakalishi sana.
Kwenye tulikuwa tunaenda.
Siwakalishe sana watakaa.
Jota watoto wako karibu kutoka shule. Wako ready kutoka shule. Sitaki watupate kwa rodi.
Sis Jacqueline ni sister yake? Hebu confirm. Sister yake? Ni sister yake? Who's Sis Jacqueline?
Hmm?
Sis Jacqueline nani?
Sis Jacqueline. Ah, Sis Jacqueline ni workmate.
Workmate.
So
Na mbona umemuita sis?
Umeita sis kwa nini?
she's like my sister.
Okay, my hubby is abroad. Haja manage kunitumia pesa and I'm 3 months pregnant. Kindly, dear, ni support tu nilipe rent, then tutaongea nikirudi job. Ukamuuliza maternity leave yako nilikuambia isiende ukiwa na 3 months pregnancy. Ilifaa uende ukiwa na 7 months pregnancy. You're still in charge of marketing and planning. You messed it all kwenda maternity leave. Ukamwambia I will sort you but ujue umenikosea. Mwambia thanks dear, have a lovely evening. Sis Jacqueline ni nani? Unamtumia pesa nini?
Si nakwambia ni workmate na pia bwanake alienda majuu. Si ni nani mwenye alikuja after ushaenda.
Sasa mbona umemuita mpaka sis? Mpaka unamuuliza
Sini sis.
Unamsave kama sis kwa nini?
Sini sis, sini, I mean, sini kama sister yangu. So nataka nimsave my dear. Ni sister yangu, ni kama sis.
Sister yako aje wapi?
Sini yani sis. Amekuwa close juu bwanake kama bro yangu Mato.
Mtu anafanya job unamuita.
Sasa jamaa Mato aliendaga majuu.
Na wewe nikuulize, because you are paying for that lady rent, unamlipia rent kama nani na unampigia kelele ukimwambia kuwa anafaa kwenda maternity leave akiwa na 3 months?
Juu bwanake alienda, okay, hiyo ndio kitu sikuambia by the way. Bwanake alienda majuu. The husband went abroad. Na amekuwa akisuffer, ako na ball. Sasa mtu ako na ball kuja kumsaidia.
Look for the best of
Na ngoja, she came to me akinililia. Akinililia. Na because me I'm compassionate, nikaamua kumsaidia. That's what I did.
Yaani unamfanyia kila kitu. Ati look what?
Look for the best hospital during delivery. Kampuni itashughulikia.
Kai.
Si ndio, si ni kampuni. Hiyo ni pesa ya kampuni.
Na hata huwezi kampuni.
Ndio ya kampuni, si do yetu, si do yangu.
Akakuuliza, is your wife comfortable with it? Nikamwambia my work and my wife is never connected. Wewe kuja ufanye kazi and we will see how you are going to pay back even if you will work overtime including Saturday and Sunday. Is there anything between you and Sis Jacqueline? Unajua unamuencourage sana ikawa ni kama kuna kitu yenye inaendelea.
Hakuna, there's nothing. Sasa wewe mtu ako na ball nitafanya nini?
So unaona mpaka amekuuliza about your wife. Wewe unasema ati
Because aliuliza my wife because unajua nyi wanawake, you women, sometimes ukisikia kitu kama hii inaweza leta shida mingi sana.
Do you relate with her well? Wewe unamjua Sis Jacqueline? Unamjua?
simjui hata sijui ni mgani hajui.
Na yeye anakudiscuss, anasema anakujua.
Si unaona yeye ananijua juu anajua mi ni bibi yake.
Na sinajua nimeoa.
But let me ask you something, Baba Chris. Do you feel like you're doing the right thing by encouraging to pay rent for the people wenye wako kazini, yet hawa watu wako na Bwana zao hata kama
Yes. Oh, can you go back to this message hapa juu amesemaje? Alisemaje? Rudi juu. Bwanake alisema ako wapi?
Ako majuu.
Alienda majuu. Apparently the guy went abroad. Hakuna tu amekuwa kidu. So this goja, so this woman came to me begging me.
Kwani wewe
Na wewe ulijiuliza kwa nini bwanake alipangi hiyo?
I don't know because the man hata pia simu zangu achukuangi.
Are you connected by any way with that pregnancy ya huyu?
No, I am not. I am not. I am not.
Unajua mtu mwenye mnafanya job na yeye haufai kuwa unamsave kama Sis Jacqueline, ungemsave hata jina ingine simpler, ungemsave kama Jacqueline. Unaona? Work, Jacqueline work, kitu tu inakam.
Nilimsave Sis.
Alafu uko so concerned.
Nilimsave Sis kwa sababu that's her nickname. Huitwa hivyo job, Sis Jacqueline.
Ati
Yes. Shati, there is something going on.
Baba Chris, hapana. Kumbe umekuwa ukinificha.
Ni nini bu?
Ah, hapana, usiniite hivyo sana. Yaani huwezi kuja kwa mimi kaa bibi yako ukuje tukae nawe kwa nyumba uniambie kwa job kuko ABCD.
Okay.
Kwanza amekuuliza alafu
Okay.
You'll do this, eh?
unasema ati
You're going to take this number.
That is
Utachukua tu hii number because mimi siwezi taka kukue kuna kitu yoyote yenye inafanyika. We are going to follow up on this. Kama hakuna kitu yoyote yenye inaendelea, mimi sina shida yoyote. Actually,
I can guarantee 100% hakuna kinaendelea.
ni chukua hii namba. Chukua hii namba. Utaichukua tu bila kushout sababu uko live kwenye nini. Yeah, and you help with your phone. Unajua ni vibaya sana kukue kuna vitu ambazo zinafanyika yule. Mimi sikuwa nataka, lakini ni vizuri. Ni venye tu nimeona hiyo message imekuwa archived.
Ile tenje yangu.
Unaona? Imekuwa tu archived. Kama unakasirika kwa nini if there is nothing that is happening? Yeah.
Because there's really nothing going on.
Nisaidie na simu yako. Ni venye hiyo message imekuwa archived. But the best thing is that you've not deleted any message.
Ah, ni sawa. Okay.
Mimi sijaona anything deleted.
Sawa, ni sawa.
Na mimi sikuwa na haja kuwapiganisha with your wife.
Sawa. I'll explain to you later. Hata tena muone.
Ah,
Give me your last three digits.
032. So, wewe
sina anything.
Ni sawa, haina hauna anything hata.
acha tuone. Let me see. So, mama, angalia yangu.
So you always delete messages. How are you guys? Uko poa? Yeah. Oh. Subscribe to our YouTube channel, Eastern TV.
Western?
Eastern TV.
Eastern TV.
Eastern TV. Yeah. And we are giving out gifts. Mnaweza rudia tu hapa time fulani. Mkuwa tu wawili hivyo. Okay. Unaona sasa hawa tungewapea zawadi kama wangekuwa. Kuna kitu ungependa kuambia your husband kabla tuendelee? About your message yenye tumeona.
Ah, mi hiyo message hata imefanya nianze kuwa disturbed.
Can we really hurry up? We are getting late.
Sasa unaona story zenye imeleta ama tu
Ni saa ngapi hapo?
Hebu kuja bro. Kidogo. Wacha niongee na wewe story. Kuja.
Kaa hapo.
Unajua bro, mimi sikuwa nakuja hapa kuwakosanisha. Ningojee tu hapo, madam. Kuna kitu nimeona hapa. Wachana na story za babe. That is the prediction yenye imeleta. But there is wachana na story za babe.
Ati?
Unaona? Hizi ziko huku chini, lakini hii chat ni kumaanisha there is where these are deleted chat. Amemwambia watoto ngapi wamepotea, cause mimi nilikupea watoto watano and nahitaji unga kilo 16.
Huh?
Kwambia ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
you were 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga?
Clients are waiting. Akamwambia, I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams nipelekee client, ashalipa deposit. Akasema sina unga saizi, yenye nilikuwa nikipikia bwanangu jana ikaisha, hata hiyo uji niliweka sukari mingi hakukunywa. Akamwambia ako na kansa ama? Akamwambia uji haikuangi na kansa, haikuangi ya kansa pekee. Akamwambia hata wewe najua unatumia, ndio maana you can manage three rounds kwa bed. This is a guy that unaona, Akamwambia siku hizi Nataka tusome hizi message vizuri.
Unajua si understand.
Hebu tusonge hapa hivi kidogo.
Kuna tusielewi.
Kuja hapa. Kuja tu hapa. Tungoja tu hapo madam. Kuja.
Ni
Kuja, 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 kuja. Akamwambia uji haikuangi ya kansa peke yake, hata wewe anajua unaitumia, ndio maana you can manage three rounds kwa bed. Siku hizi game yako imepanda sana, usipochunga utanipea mimba kimchezo kimchezo. Akamwambia wachana na stori za baby, ndio nimeona sina nyege vile nimesota. Unasema watoto wangapi wamepotea? Akamwambia one kid amepotea, yule msichana 8 years wa jirani wako. Sasa ngoja unga ya watoto 4 next week Thursday. Akamwambia mko na mchezo sana, how can your kid escape na
Nipe simu yangu.
Hebu tulia.
walikuwa wamefungwa.
Tulia.
Akamwambia mbona
Nasikia? Utulie.
haukutolewa mifupa last month?
Don't touch me.
We,
Kaa hapo.
Hakuna sana kaa hapa.
Kaa hapo.
Sam, sasa hii ni story gani
Hebu Sam tulia hapo wewe. Leta yote nje.
akamwambia shika, soma tu hizo message vizuri.
Sasa hii ni story gani umeanza kutuletea hapa Sam?
We, hebu nikuulize. Ni nini? Ni nini? Tabotige. Don't touch me yet.
Rĩu nĩ maũndũ
We, Tabotige. Kuna tusielewi hapa. Unga, kansa. Tena ati ulinipea watoto watano ama
Rĩu nĩ maũndũ marĩkũ wanjia kũrehe haha?
Mama Chris, Guy. Ni watoto wa gani?
Wewe Sam, toka hapa.
We, Tabot, hebu kwenda.
Sasa angalia vitu umeleta. Tutige.
Ni watoto wa gani hapo? We. What kind of story is this that I'm reading here? Watoto, oka. What is this? Ulinipea. Don't touch this phone.
Si ulete simu.
Nilikubaia tenje. Mimi nakubaia tenje. Sam, mimi ndo nilibaia hii phone. Hata ba we. Ati so
Twende tukaongelee hii story.
We, no. Yes. Yes.
Sofia.
Yes. Tena ati
Kwani huyu anafanya kazi gani?
mtoto wa sis.
Baba Chris anafanya kazi?
We, kaa kando Sam. Story kuhusu saa hii kwanza. Hebu nikuulize. Venye mtoto wa sis alikam venye mlienda naye hosi.
Sasa
Angekuwa unga ati kansa. Kwani shut up.
unani
Kila gorie. Ni unafanya kwa hiyo duka yako?
Hebu tuende tukaongelee home.
Misi hakuna penye ninaenda. Unafanya nini kwa hiyo duka yako?
Nafanyanga nini?
Ati uji, unga sahi zenye ilikuwa napika.
Sasa story ya uji imetoka wapi?
Daktari hajatoa. Babe, Liz, unafanya child trafficking.
Sai hapana, nani amesema?
Kwanza huyu ni nani huyu? Huyu msanii nani mna chat naye paka mnasema paka stories za bed sijui nini round 6.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe unanicheat.
Nani amesema? Sasa nani amesema?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na huyu msanii nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
mtoi wa sisi, unaniambia mtoi wa sisi alikuwa mgonjwa wa arthritis.
Yani umekuwa ukifanya biz na daktari paka mnachinja bone marrow za watoi.
Alafu unaanza kuniambia hapana.
Unajua paka ni shida gani mwenyewe unaweza niletea? Unajua mimi ni accomplice kwa sababu hiyo biz mimi nilikufungulia.
Hebu acha hapana, hapana, acha kunishika.
Hiyo biz iko kwa jina ya nani? Wewe tulia. Iko kwa jina ya nani?
Peter kuja.
Iko kwa jina ya nani?
Hapana, siko kwa sikatai, sikatai.
Iko kwa jina ya nani?
Sasa urenda kuhura ndukihure.
Wacha nikwambie.
Urenda kuhurira
Hayaye no nguhure mbere ya andu.
Peter. Asha mutikahurane.
hapana, mimi sina
Marcus kuja.
Kwenda no nguhure mbere ya andu.
hapana, ni nini?
Weka kanto.
Kaa kando.
Ni nini Sam sasa umeleta? Tulikuwa
Si message zimepatikana kwa simu yako. Yeye ni yeye anakuongelesha ama ni mimi?
Wewe, hebu come uone.
sasa tulikuwa tunaenda shughuli zetu vizuri.
Hebu niambie, hebu fungua hii tenje, hebu weka hii pin.
Hapana, wachana na simu yangu.
Peter, usimpige.
Leta, leta.
Hapana, ngoja basi nifungue.
Fungua hii simu.
Siwache basi kunishika na nguvu mimi.
Yaani we, huyu mtu hata umefanya vizuri sana, wacha kufanya kwambia sijui tumefanya nini hapa.
Sasa ni nini?
Hata ni police case by the way.
Hebu tuende tukuongelelee.
Hii ni police case by the way.
Sawa, sikatai, tuende tukuongelelee.
Kwa sababu mimi unataka nikuwe accomplice for the dirty deals or venye umekuwa ukifanya.
Nikideka.
Kai. Kwani uliingia Illuminati?
Hizo ni messages, hizo ni messages tu umeona hapo.
Uliingia Illuminati?
Message na kwani ulikuwa una chat peke yako?
Eh. Ati paka juu sijui ati sijui sijui ati sijui
Sasa wewe
Ah.
sijui ati.
unaongea nini?
Yani goja, yani goja.
Sasa huyu anaongea. So mlikuwa the same na yeye.
Yani ujinga goja. Mimi bado simjui.
Mlikuwa the same na yeye. Mbona yeye anashinda ameingilia stori zetu?
Mimi hata simjui by the way. I don't know this guy. Ndio ndimo no igua ndimo oe. Kwa hiyo goma thikũ ici, please.
Ni pesa.
Ha? Yaani hapa sio jifanya perfect couple hapa. Kumbe chini ya maji wanizushia kwa sababu nilisaidia msee fulani kulipa keja. Alafu you kumbe you have been doing that Liz na watoi wana kwanza cheating ni sawa. Now stories za niaju ni cancer. What the hell is that? Keuneke.
Wewe kwani unauzanga watoto wewe?
Keuneke. Eh.
Unauzanga uji ama unauzanga watoto?
Mimi nauzanga unga ya uji, nitakuexplainia.
Kwa hivyo ngoja from this point nyamaza. No you atakira. This point nyamaza.
Usinichape basi nichape.
Unasikia?
Ah. Kama unataka kunichapa nichape.
Peter, usikubali wapigane hapo.
Ah. Ah, hebu niache, niache.
Ah ah, dukamuhure.
We.
Niache hata unaniumiza.
Dukamuhure, dukamuhure.
Mimi story kwanza itenje sikupati. Itenje sikupati. Nojue hii story nitaifuatilia. Lazima usio nijue ni nani, huyu daktari ni nani. Hii story lazima Kenya mzima ijue.
Na wewe mambo zenye unafanya hata wewe kwa kwani zangu tu message zenye umeona hata ni message from nowhere.
Gani hizo? I am not dealing with children. Na by the way, sister yangu akakuja na mto, acha nikwambie Sam. Sister yangu mdogo alipata gambol. Sawa? Wazazi wakaona hawezi kaa na yeye, nikamchukua kama big brother. Unasikia? Akapata mtoi kwetu. Mtoi kuzaliwa one day mtoi akagonjekanga. Hivyo tu vrrr, tu hivyo tu. So
Kwa sister yako.
Huo mtu huyu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonja.
kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Ah, hapana, hapana.
Usimpige bro, usimpige.
Usipigana na yeye. Usipigana na yeye.
Usimpige.
Ah.
Ah, chai na mimi.
Tuongeni tu bro.
Wewe mtoto mdogo wa one day anaweza gonjeka nini, anaweza gonjeka, anagonjeka
Wewe tu usinifuate wewe.
Sasa mimi hata
hapa nini hapa arthritis.
Wewe sikupedi.
nipe simu yangu.
Niko kwa dhimu eno.
Si basi tuende tukaongelelea.
Baf. Hakuna. Bado usikuje home. Hiyo story ni police case mimi nafuata.
Wewe unauzanga uji za nini?
Uza wewe ni ati sijui unga ni gani ama ni unga gani ama ni unga ya kujinini mapua.
Usipigane na yeye please. Usipigane na yeye. Usipigane na yeye.
Na mimi sijui. Hiyo busy kwa jina.
Usipigane na.
Wewe sikiza, hiyo busy kwa jina yangu, sawa? Mimi ndo nilimfungulia hiyo busy ya health anasema hapa. Hiyo busy kwa jina yangu, si ndio? KRA pin yangu. Si ndio? So if any investigations inaweza happen, naweza fuatwa me, not her.
Sababu ni umeregister.
Yes. Wewe sikupeangi wewe.
Mimi nauza uji.
Uji gani hiyo na bone marrow zinaingilia wapi?
Asha, usipigane.
Nauza juice hata hataki nimuelezee nauza.
Ah, ah, ah.
Bone marrow na bone marrow zinaingilia wapi?
Peter, usikubali hao watu wapigane.
Na bone marrow zinaingilia wapi?
Usikubali tu wapigane.
Na bone marrow zinaingilia
Ah,
Ngoja ngoja.
wapi?
usipigane, usipigane na yeye. Tafadhali usipigane na yeye. Tafadhali usipigane na yeye.
Sasa namwambia tuongee, anataka kunichapa na mimi.
Usipigane na yeye. Kama ni polisi unaenda, enda tu ufuatilie hiyo kesi kwa polisi tafadhali.
Hebu kuja tuongee.
I'm going night.
Utakupigwa na mimi sitaki mpigane hapa.
Napigia wazazi wako.
Ah, si akuja nimuexplainie.
Una explainiwa na anataka kupiga.
Napigia wazazi wako, everyone, napigia wazazi wako wote nijue kenye inaendelea.
Ai, mimi sasa nimekufanyia nini?
Oh, unachita alafu unaanza mambo zenye
Nimekufanyia nini?
ndo akwiriria mundu uyu ni agukugutha.
Sasa basi anipe simu yangu.
Si uende basi, kama unaenda polisi nini, enda tu ufuatilie hiyo maneno. Si mambo ya sitaki mpigane hapa.
John. Itenje. Dhimo nakuikara nayo.
Ni waikara nayo halafu mimi nitatumia nini?
I don't care. Hiyo busy yako. Yaani na hiyo busy yako
Peter, umechukua namba yake? Mogo thikoro na ndikwenda mũrũe. Mtu aenda njia zake kama mpigane. Mimi sitaki mpigane.
Pita tuende tu wasipigane. Hao wanaweza pigana tu, tufuate huyu jamaa. Enda umfuate tu. Tuone kama tuna waambie wakuja na kamera. Inua kamera kuja tuende hivyo. Pita, mfuate, wafuate please. Wafuate. Hao watafika hapo wapigane.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show